Uliza mengi yanasemwa kuhusiana na tukio lile. Hebu tuambie nini kilitokea?
Ndio maana mimi hapo unajua hakuna kitu chochote kinaweza tukakibadilisha tena kwa sasa.
Ndio.
Ila sisi Wakristo tunafunzwa kila muda tu tunashukuru kwa kila jambo linapotokea.
Ndio.
Na mimi namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu sijui kazi moja angenipa kadi, sijui nini ingelikuwa mbele yangu huko. Sasa kungekuwa kitu cha zaidi tena kuzidi hiyo. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mungu. Ila kuhusu kadi nyekundu mimi mwenyewe sielewi. Yaani sijaelewa, hata nimeshangaa peke yangu kabisa yani. Nimekuja tu kugundua wananiita ndio hapa wakanipiga nini? Kadi nyekundu. Sasa ilibidi mimi na captain tumfuate tumuulize mwamuzi. Kwa nini umefanya hivyo, kwamba mimi unanipa kadi nyekundu kwa kosa gani? Ila jibu alinijibu, alizotujibu akasema eti nitakuwa nimempiga Ateba, kuna kitu nimempiga Ateba, sijui nimempiga nini yenyewe. Basi kitu ambacho nimemuuliza yeye mwamuzi, kama kweli nilimpiga Ateba na tulikuwa kwenye box, kwa nini hujaacha basi penalti? Ndio nimemuuliza, sijui sheria yangu inasemaje ukimpiga mtu kwenye box kama anapata nyekundu na penalti sijui. Ila nimemuuliza mbona hujaacha penalti? Sasa nyekundu inakujaje? Ateba mwenyewe mbona hajaanguka, hajalalamika kama kapigwa. Ila sijui ndio nikasema ni maamuzi yake, sijui, yani sijui hata mimi mwenyewe sijaelewa. Yani nimechanganyikiwa kabisa. Maana kwanza is my first red card in my career. Yani sijaelewa.
Na kuna wakati Ateba aligeuka, alikugeukia, alikuambia kitu gani?
Kuna muda tulikuwa tuko tukicheza, nikawa niko namwambia Ateba, today you are not going to score.
Ndio.
Ehe. Today you are not going to score. Na akawa ananiambia no bro, I'm going to score. I said no, we are not going to score my brother. Basi ikapita, ilimkosha kupita muda mrefu tu. Sio hata kwenye hiyo action.
Okay, na hizi taarifa ambazo watu waliokuwa karibu wengine wanasema ulimshika, ulimpapasa Ateba, zilikuwa na ukweli? Ni kama imeleta pia taarifa ambazo hatukuwa na uhakika. Bahati nzuri tumekupata.
Kiukweli ni wenyewe ni wachambuzi na hizi timu zetu kubwa huwa naweza nikasema kwenye French sisi tunaita mnazifavorize.
Ndiyo. Ndio.
Favorize ni kama kuzi sijui niseme ya mambo kama hayo.
Pendelea.
Sasa ingekuwa kweli kulikuwa tukio lolote tunapocheza na timu kama kubwa hizo, nina imani mungezumu nini image
Ndio.
ili muhakikishe kabisa nini tukio ambalo limetokea pale. Lakini nina imani mmefanya chochote kile ili mpate nini sababu. Nyinyi wenyewe mmeona kama hakuja kwa kitu chochote kile kilichotokea pale. Maana tena baada ya mechi hapo ndio nasikia mambo mengine yanasemeka kuwa eti nitakuwa nimemtukana mtu, sijui nimemtukana refa, wengine wanasema sijui nimemtukana Ateba, ila refa mwenyewe akasema.
Ndio.